Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, na nikukumbushe tu kama ulikuwa bado hujajiunga na sisi, subscribe na turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati tunapokusogezea. Baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya Afrika Kusini imeripoti kuwa rapa kutokea nchini Afrika Kusini Costa Titch amefariki dunia usiku wa kuamkia leo baada ya kuanguka jukwaani wakati akitumbuiza. Hii ni taarifa majonzi na masikitiko makubwa kutokea tasnia ya muziki nchini South Africa, ikiwa ni wiki chache zimepita tangu afariki rapa AKA baada ya kushambuliwa kwa risasi. Leo hii taifa la South Africa linaingia kwenye msiba mzito tena. Costa Titch ambaye alianza before kuwa dancer kabla ya kuanza kufanya muziki kupoteza maisha baada ya kuanguka akiwa stejini. Kwa mujibu wa taarifa hizo, Costa Titch amefariki dunia usiku wa kuamkia leo alipokuwa akitumbuiza jukwaani jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini baada ya kuanguka ghafla akiwa jukwaani, ambapo taarifa hizo zinadai msanii huyo alikuwa na historia ya ugonjwa wa kifafa. So it means kwamba ugonjwa wa kifafa huende ikawa ni reason ya yeye kuanguka stejini ghafla na kupoteza maisha. Japokuwa taarifa hizo bado hazijathibitishwa rasmi na familia au mamlaka za Afrika Kusini. Watu maarufu wa Afrika Kusini akiwemo mwanasiasa maarufu Afrika Kusini na mbunge kupitia chama cha EFF nchini humo Julius Malema, bila kutoa maelezo zaidi, ameonyesha kuwa katika majonzi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Ukurasa rasmi wa Twitter wa Sound City pia umethibitisha kifo hicho, huku nchini Tanzania tumeshuhudia wasanii mbalimbali wakisikitishwa na kifo cha Costa Titch, akiwepo msanii Ommy Dimpoz ambaye ameweza kuandika mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba hatokuja kusahau mchango wa Costa Titch kwenye ngoma yake ya Wanjera. So it means kwenye moving style, dancing style, kila kitu Costa Titch alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walitoa support kubwa sana kuhakikisha Ommy Dimpoz anafanikisha jambo lake la kushuti video ya Wanjera. So Ommy Dimpoz ameandika vitu vingi sana, bila kusahau Nandy pia ameweza kushare na kusikitishwa na kifo cha Costa Titch. Msanii Mbosso pia na wengine wengi sana wameonyesha masikitiko yao mitandaoni kufuatia kifo cha Costa Titch. Yaani kiufupi ni kwamba Costa Titch amewahi kufanya kazi na wasanii wa Tanzania ambao ni Diamond Platnumz, alishirikiana naye kwenye wimbo wa Superstar ambao uliachiwa Oktoba 2022, moja kati ya ngoma kali sana. Lakini pia ameshirikishwa na Mbosso kwenye wimbo wa Moyo ambao umeachiwa miezi 7 tu iliyopita. So ni taarifa majonzi na masikitiko makubwa sana katika tasnia ya muziki barani Afrika kumpoteza miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wana perform vizuri sana. So mengi zaidi tutakuletea hapa tuweze kufahamu chanzo cha kifo haswa ni nini, ikiwa inaelezwa kwamba alikuwa na kifafa ambapo alikuwa na historia ya kuanguka mara kwa mara. So baada ya uchunguzi, maybe madaktari wakifanya utafiti au familia watatoa taarifa gani, tutakujuza hapa. Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahala pema peponi, amina. Lakini pia una nafasi kucomment rest in peace, rest in peace Costa.